Huu ndio ugonjwa ambao unaongoza kuua wanaume wengi sana, na huu ugonjwa unaitwa tezi dume. Sasa sikiliza, hizi ni dalili ambazo zinaonyesha kwamba wewe tezi dume yako imevimba, lakini vile vile dalili ya mwisho kabisa inaonyesha kwamba tezi dume yako ina kansa. Dalili ya kwanza inaonyesha kwamba tezi dume yako imevimba ni kwamba unakojoa mara nyingi sana, hasa nyakati za usiku. Hauna kisukari lakini unakojoa mara nyingi sana. Dalili ya pili, unashindwa kumaliza mkojo. Dalili ya tatu, mkojo wako unakuwa hauna pressure. Dalili ya nne, unapoteza nguvu za kiume. Dalili ya tano ambayo sasa hii ni dalili mbaya sana, inaonyesha kwamba wewe una kansa ya tezi dume. Unatoa mbegu za kiume zikiwa zina damu, lakini vile vile mkojo ukiwa una damu. Ukiona hizo dalili ujue tezi dume yako imeanza kuvimba. Kwa muda mrefu sana nimewasaidia wanaume wengi sana kupona tatizo la tezi dume kwa kutumia dawa salama kabisa na za asili, na wakawa vizuri zaidi kwa muda wa miaka 15. Sasa kuna peji ambayo nimeiandaa maalum kwa ajili ya kutoa elimu hii kwa wanaume wengi, hasa watu wazima. Inaitwa Hekima 101. Ipo hapo chini. Unaweza ukaifollow hiyo peji, alafu ukaenda kuangalia kule tip tofauti tofauti ambazo zitakusaidia kuweza kuboresha afya ya mkojo, afya ya nguvu za kiume na afya kwa ujumla ya mwanaume. Mwanaume,